Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
William Ruto, you are politically confused. This term, one term, the source of one term is Rigathi Gachagua, right? You have subscribed to Rigathi Gachagua.
Wadau na wadakuzi, Rigathi Gachagua alikuwa pale Matuu, Machakos County, ambapo aliweza kureceive a massive reception kutoka kwa wanamatuu ambao walionyesha kwamba wapo pamoja na Rigathi Gachagua.
Your business juu ya magari everywhere. You are talking of wale wa jamaa wa one term. Yani hiyo jina hukuwa nayo, Gachagua amekufanya umejua one term ina exist. You are struggling to counter the term one term.
Na kuna wakati ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuwauliza kwamba wataenda kupiga kura saa ngapi kuweza kuhakikisha kwamba ni one term ya kumwondoa William Ruto.
Acha nikwambie kuna kitu mahali unakoseanga na hii itakucost tukielekea 2027. Umekuwa kwa Raila Odinga leo. Unajua you are not in Nyanza.
Wakasema wataamka asubuhi na mapema ya saa 9 kuhakikisha kwamba hiyo siku wamevuta na kuweza kumwondoa William Ruto.
You are in Luo Nyanza. Ile support utapata Kenya hii ukikaa State House ukiangalia ukimulika everywhere ni region mbili, Rift Valley and a part of Nyanza which is Luo Nation.
Na hii imeweza kupelekea huyu kaka anayefahamika kama Honorable Andrew ambaye ni mchambuzi wa mambo ya siasa humu nchini na kuenda kusema kwamba eti Ruto amekuwa forced kuweza kuobey Gachagua kwa sababu amereceive good reception pale na kuonyesha kwamba yeye si mchache.
And hiyo support ya Luo Nation is conditional. You will spend a lot of money, you will sacrifice resources, you will bribe people. Again, you give nini practical.
Wacha tumsikize.
Sasa wachana mambo na promises. Practical, you execute projects in Luo Nyanza. That's why Raila Odinga lazima atembee na wewe. Hata ukisikiza language ya Raila Odinga venye anazungumza, ameingia pale anataka kuwatch venye mnatembea naye, are you implementing what you are saying? Ndiye apate ground kuwa watu wangu wasiseme ni broad based government na hakuna chenye nimefanya. That's why Raila Odinga ame service amekuja direct, mtembee na yeye. Usiende kudanganya watu wake, anataka kuona hiyo kitu umefanya na umeimplement. Ruto, timu Gachagua, Matiang'i, Musyoka, Wamalwa, Natembeya na hiyo lineup yote iko na timu ya watu wenye wameelewa siasa Kenya hii, wenye wamezoea kambi ya Raila na wengine wamezoea kambi ya Ruto, na wameamua kuja pamoja wapambane na wewe. 2027, the contest is not about Matiang'i, it's not about Gachagua, it's not about Musyoka. It's about the people, majority people of Kenya, and write the word majority. Leave all the minority who perhaps comments kumi bila break. Those others who are working in your government. I'm talking about majority. You know, majority can have their way, then minority can have their say. So, wale wenye wako na say ndio wanaendelea kuzunguka hapo wakisema kumi bila break. But the truth, majority, unajua elections in Kenya is determined by numbers. Sasa angalia kama hii rally umefanya hapa Homa Bay. Compare with the rally Gachagua na Kalonzo wamefanya pale Ukambani, Machakos. Compare the two. Who has the majority turnout crowd? You, and you are the president. You also with Raila Odinga the mobilizer. Kalonzo amekuwa na Gachagua. Gachagua yule the one you impeached ndiye alikuwa na Musyoka. Compare that crowd. Na mtu wako hapa anasema eti 10 bila break na wengine wako hapa wanasema one term. So ni one term versus 10 bila break. Hiyo ndio the contest. Na unajua youths wanapendanga such excitements. 10 bila break na one term. Sasa pande ya one term na 10 bila break, where are the numbers? That is the contest. Sahi Kisii one term. Luhyaland, Western Kenya one term. Ukambani one term. Nairobi one term. Mombasa one term. Alafu labda Rift Valley part of it 10 bila break. Nyanza anasema Luo Nyanza 10 bila break. Na those people you can't bank on them. How will you win this election come 2027? If you go to the line of stealing this particular election, Ruto, the country inaweza ingia kwa vita. If you really want to steal the election. Hizi masimu unaona hapa hizi za ma-Gen Z. Hizi smartphones hapa. Hata chifu akijaribu kuiba ama kufanya nini, regional commissioner, county commissioners watakuwa wamemulikwa na inasambazwa everywhere. Na you can't steal kwa Gen Z. Ibia Matiang'i, ibia Kalonzo, ibia Gachagua, but you will not steal.
From these young people. Ulisikia young people walihack system Tanzania, eh? Ya police, wakahack system ya kila kitu. Who are the people to be presiding officers in different polling stations Kenya? Presiding officers, clerks and such. These are the same Gen Zs wenye wako na ICT knowledge. Huwezi iba this uchaguzi. Next episode inakuja. Fuatilia.